Habari ya wikendi, mtazamaji wa Simulizi Media. Mgombeaji wa kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ameweza kufunguka mazito ya kustaajabisha kuhusiana na Uhuru, Raila, Ruto na MUDAVADI, huku akiwatumia ujumbe wa Kenya wanaopanga kuzua machafuko siku ya uchaguzi. Honorable Johnson Sakaja aliweza kufichua kuwa ingawa kuna mgogoro wa kisiasa kati ya Rais Uhuru Kenyatta, naibu wake William Ruto, kiongozi wa chama cha Azimio Raila Odinga na kiongozi wa chama cha ANC Musalia MUDAVADI, wanne hawa ni marafiki kwa sana. Sakaja aliongeza na kusema kuwa wote wameweza kumtembelea nyumbani kwake na kupiga gumzo za kirafiki. Cha kushangaza zaidi ni kuwa Sakaja aliwaarifu Wakenya kuwa zaidi na wanasiasa hawa kuwa marafiki, watoto wao wana uhusiano wa kimapenzi pamoja, yaani their children date each other. Basi Sakaja alieleza maneno haya huku akijaribu kuwashauri Wakenya waweze kudumisha amani na wasiendeshe vita kwa ajili ya wanasiasa ambao ni marafiki kando na siasa. Kwa maneno yake mwenyewe, Johnson Sakaja alisema hivi: "Uhuru, Raila, Ruto and MUDAVADI are all my friends. I know them and they have all come to my house. Their children date each other, don't fight over them." Maneno yake Sakaja yalibeba uzito mkubwa sana kwa Wakenya hasa wakati huu wa uchaguzi. Maneno yake yaliashiria kwa uwazi kuwa atakayebaki kuumia na kuonekana mjinga ni yule ambaye atapigana na kuhusika na vita kwa sababu ya mwanasiasa yeyote yule. Wakenya mitandaoni waliweza kutoa hisia zao kuhusu maneno yake Sakaja na hizi ni baadhi ya comments. Moja kwa jina Penny alisema, "You have spoken like a true leader, people should not fight." Kisha Julius akasema, "Sakaja being one of them is very right to advise Kenyans not to fight over leaders or politicians. But sadly, what more he doesn't tell us is that they cover for each other the evil or unlawful that they do to Kenyans or against the very same constitution they passed and swore to protect. Quite hypocritical they all are." Kisha Hassan akasema, "Hapo Sakaja umeongea kama watu milioni 10, hakuna chuki wala vitisho wala vita kwa sababu ya hawa viongozi, then wanatuenjoy." Kisha mwingine akasema, "Very well said Mr. Governor, in that I vote yes." Wekesa naye aliweza kusema, "Congrats Sakaja, we referred to as bottom up are the ones who are fools. These are really friends. When it comes to salary increase, you will see Mr. Sudi supporting Orengo, Murkomen praising ODM for this. Kenyans don't be fooled." Kisha naye Francis akasema, "Sakaja, deep inside ourselves we know this so well. You need to be asking them by now, why do they want to make Kenyans fight for absolutely nothing? Please, when they visit your house over the weekend for roast chicken, beef and goat, don't keep quiet. Remind them we are too hungry and very broken to afford things. Please, while you open that bottle of champagne, we are not asking for much. Tell your presidential candidate to stop threatening our people from the rightful settled home." We kisha mwingine akaweza kusema, "One thing I know, Raila is a friend for nobody for free." Kisha mwingine akasema, "How long do they date each other and how come they haven't dated your children as well?" Ah, jamani, basi nawe mpenzi mtazamaji, nao unaweza kufika upande wa comments ili uweze kutueleza maoni yako kuhusu maneno yake Johnson Sakaja. Basi ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii kisha tuungane kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media.